Coach, I hope you follow the Swahili language that we are using as a floor language here. So it is a signing ceremony today. You are signing with the president of TFF. After the signing, we expect to hear a few words from you and of course from the minister.
Sasa unamjua nishamaliza.
No.
Ameshaongea wanakaaga mtoto watu.
Aha, mwanasheria ukikaa upande wa huku tutashukuru zaidi. Aha, hapo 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 hapo. Aha.
Baba mwanasheria anataka picha.
Aha, inabidi ashuhudie. Inabidi ashuhudie.
Kakae kwenye kiti chako.
The signing is on both sides. Yeah. Coach, I still remember that you said you will come to live in Tanzania. You stayed here a long time and we are expecting you to live here your lifetime. Asante. Badilishaneni afu mta display. Thank you. The exchange of documents. Thank you so much. Haya, onyesheni mkataba. Panda mbele, can you display the document? Okay. Even from the cover, no problem. From the cover, no problem. Okay. Thank you so much. Mwanasheria, sasa unaweza ukaendelea na shughuli yako. Ndugu zangu waandishi wa habari, huo ndio ulikuwa mchakato wa kutia saini mkataba na Mwalimu Miguel Gamondi, na sasa rasmi Mwalimu Miguel Gamondi ambaye alipewa jina la profesa ndiye kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuanzia leo. Mheshimiwa Waziri, baada ya wewe kushuhudia utiaji saini mkataba kati ya TFF na mwalimu wa timu ya taifa, naomba sasa nichukue nafasi hii kumpa nafasi Mwalimu Miguel Gamondi azungumze mawili matatu kabla ya kukupa nafasi wewe uzungumze na waandishi wa habari na Watanzania wanaofuatilia tukio hili. Coach, thank you so much for signing. And now I have an honor to welcome you to talk to this audience. Through this audience, you are also talking to Tanzanians. After signing a good job of teaching Taifa Stars, Tanzanians know you and they expect a lot from you. You're welcome.
Thank you very much. Asante sana. Mambo to everybody. Good morning. Before anything, I want to say thank you to the government of Tanzania in the name of Minister Makonda, the TFF, from Mr. President, Mr. Karia, Secretary General Oscar Mirambo, and in general, everybody, and say I'm very happy, honored, and very proud to be the national team of Tanzania for the next 2 years. Really, for me, it's excited time. You know me, I love Tanzania, I love this country, I love the football, and I'm a great believer we can do something special. We can put Tanzania in the map of the African football, and with the great work doing now the government, even TFF, with the long-term program strategy, I no doubt will becoming a very good force in African football in few years. And always I say, me, I'm not man who promise result. I promise very hard work, believe, and try to do our best to make happy all the country, and football is one of the most beautiful games in the world, and make happy all the country as well, all the people in the country. For that, I'm saying thank you to everybody as well for the football fans, Because every day they show love to the game and love to me as well. And this is my commitment, fully commitment to be in this job and try to do my best for the country. Thank you.
Asante, thank you so much, coach. We expect you to walk your talks.
Yeah.
Thank you so much. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusikia salamu kutoka kwa Mwalimu Gamondi zilitanguliwa na salamu za Rais wa Shirikisho la Kandanda Tanzania TFF, Kaka Wallace Karia, naomba sasa nikukaribishe uzungumze na waandishi wa habari na Watanzania baada ya tukio hili. Karibu sana.
Jamani, asalamu alaykum. Ningetamani kuanza na swali, lakini sina uhakika kama kuna mtu ana swali hapa. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa uhai na kuturuzuku nafasi mbalimbali zinazotufanya au zinawezesha tukae na kukutana kama leo tulivyokutana. Niwashukuru sana watendaji wa wizara yetu wakiongozwa na Katibu Mkuu kwa kuendeleza kazi njema ambayo tumeilisi na tunaendelea nayo kuhakikisha kwamba tunafika kwenye ndoto ambayo taifa letu limekuwa likiota kwa miaka yote. Lakini kwa kipekee ni washukuru TFF, wamekuwa shirikisho bora kwa taifa letu na kuipa nafasi nchi kuendelea kujenga mustakabali mpana wa umoja na mshikamano katika kazi kubwa wanayoifanya ya mpira wetu wa miguu. Mtakumbuka wizara yetu inayo majukumu ya kusimamia michezo yote, lakini bila pasipokuwa na shaka TFF wanafanya kazi nzuri. Kuna kila sababu ya kuwapongeza sana watu wote kwa kazi nzuri ambao wamezifanya na kufika hatua leo tunashuhudia ukuaji wa mpira wetu wa miguu. Nikiendelea, nimshukuru kocha wetu. Kocha amefanya kazi kubwa, na kama itakumbukwa kwamba alipewa timu yetu ya taifa ndani ya muda mfupi na alionyesha uwezo wa kuunganisha vijana na kuunganisha vipaji na hatimaye kuandika historia ya taifa letu kuingia kwenye 16 bora tangu uanzishwaji wa mashindano haya ya mpira wa miguu Afrika. Kwa hiyo tunampongeza, lakini pia tunampongeza kwa kuaminiwa na taifa letu chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kwamba sasa aishike timu yetu ya taifa kwa miaka miwili ili kujenga uwezo wa vijana wetu na kuiweka bendera yetu ya taifa si tu kwenye mlima Kilimanjaro bali kwenye bara la Afrika na dunia ikitazama ione Tanzania ikimeji kama giant of football wa Afrika. Kwa kocha na mambo matatu tu. Moja, serikali imewekeza fedha kama ambavyo imewekeza kwenye miundombinu, kama ambavyo imeendelea kuwekeza kwenye timu yetu, lakini pia imeamua kuwekeza pia kwenye taaluma. Maana yake Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake ya dhati na kwa mchezaji namba moja anayetambua ya kwamba vijana wengi wa taifa letu ndoto yao si tu kuchezea hapa, ni kuvuka mipaka ya taifa letu. Katoa hizi fedha na analipa yeye mwenyewe kocha, ikiwa ni sehemu ya kuongeza tija na ufanisi wa vijana wetu katika mechi zinazokuja za AFCON. Matarajio ya Daktari Samia ni kuhakikisha kwamba timu hii inakuwa bora kuliko ilivyokuwa na inapanda viwango, si tu viwango vya CAF bali vya FIFA pia. Kwa hiyo Gamondi anayo kazi kubwa ya kufanya, na maelekezo ya Daktari Samia aliyonipatia ni kwamba mwambie Mwalimu Gamondi kama kuna kijana wa Kitanzania yuko kokote duniani amlete hapa alipigania taifa lake ili kombe 2025 27 libaki hapa Tanzania.
Kwa GAMONDI amepewa uwanja mpana zaidi wa kwamba akiona kuna kijana yuko Spain, yuko Uarabuni, yuko Marekani, yuko kwenye nchi nyingine yote, lakini ni Mtanzania na anaona ana kipaji na anafanya vizuri kule aliko, Rais ametupa kibali cha kuwaita watoto wote wa Kitanzania kurejea nyumbani kwao kulipigania taifa lao. Mashindano haya ya mpira yanaweza kutafasirika kwa lugha nyepesi kama ni michezo tu, lakini ndugu zanguni, ni uchumi, ni umoja wa taifa letu, lakini ni heshima ya bendera yetu ambayo tumeipigania kupitia waasisi wetu na kujenga uhuru tunaofurahia leo hii. Kwa la pili au la tatu kwa Mwalimu GAMONDI ni kwamba kikosi hiki ni mali yake kuanzia hivi leo alivyosaini. Kwa anapaswa kuandaa program nyingi as much as possible kujenga uwezo wa vijana wetu. Kwa tunayo matarajio ya kwamba kuanzia leo hii, manake Mwalimu GAMONDI akikaa na TFF na kushirikiana na baraza letu la michezo, wanao wajibu wa kutengeneza program za kuwanoa vijana hawa ambao wanataka kutetea heshima ya taifa letu. Haiwezekani mashindano haya yakafanyika kwenye nchi yetu alafu sisi tukawa wa kwanza kutoka. La hasha, sisi tunatakiwa tutoke na kombe, na hiyo inawezekana tukimtanguliza Mungu, tukaweka jitihada zetu na kila mmoja akaunganisha utaaluma wake na ujanja wake, basi tunaweza kuvuka na kuishangaza dunia. Msemo wangu nawaambia tu, Mungu tuliyekuwa naye Morocco akatufanya tukaingia kwenye 16 bora hajabadilika, bado ni yule yule na yuko hapa hapa Tanzania, na atatusaidia kwa mapenzi ya mema ambayo rais wetu anayoonyesha kwa mchezo wetu, itatuvusha na kutufikisha kwenye hatua kubwa. Kwa hiyo nataka niseme haya mambo matatu ya kwamba mjue ya kwamba Daktari Samia amekubali kuwekeza kwenye sports, na si kwa sababu tu kuna mashabiki wengi, bali kwa sababu anajua ni ndoto za watoto wengi wa Kitanzania wanatamani siku moja nao wakae mahala waandike historia kupitia vipaji ambavyo Mungu amewapa. Kwa malipo yote ya kocha yanatolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. La pili, ametoa kibali, na naomba kutumia fursa hii kutoa wito, kijana yoyote wa Kitanzania kokote kule aliko duniani ambaye yeye ni mwanasoka, ni mchezaji mzuri, awasiliane na TFF, awasiliane na baraza letu la michezo. Tunawahitaji mrudi nyumbani kuitetea bendera ya taifa lenu. 2027 hatuna mchezo, hatumwi mtoto. Manake ni maamuzi ya nchi, lazima heshima ya taifa letu tuilinde, tuitetee, tuipiganie na tuwaonyeshe dunia kwamba tuko tayari. La mwisho ni kwamba leo kocha tumemkabidhi timu yake ya taifa. Kwa hiyo yeye na technical team yake watatengeneza program as much as they can kuhakikisha kwamba vijana hawa wananolewa. Ikiwezekana kama kuna chakula maalum, chakula lazima tuanze kujiandaa na aina ya vyakula vijana wetu kula. Nakumbuka nilipeleka vijana wangu kule Arusha kwenda kwenye mashindano Marrakesh ya kuendesha pikipiki. Ilikuwa ni Africa Motocross Championship. Wameenda kula wakakuta kumbe kuna chakula kingine hutakiwi kula wewe mwendesha pikipiki. Ukila makanda hapo ukipiga bumps zile unashangaa unaruka hivi. Sasa kama kuna chakula maalum, if there is a need a special diet, we need to act from today. Tuhakikishe vijana wetu wanakuwa wako physical, yani kuanzia kichwa, mind kwenda mpaka kwenye mwili. Na ndio maana tunaruhusu pia walioko duniani waje tuunganishe nguvu. Taarifa nilizo nazo tu tayari tuna vijana zaidi ya 16, na tukiendelea kuwaunganisha tunaweza kujikuta tuna timu kubwa sana, na hiyo ndio fahari ya nchi yetu. Kwa hayo naomba niishie hapo kwa upande wa kocha wetu, lakini niendelee kumpongeza na niseme tena hongera sana TFF. Na siku zote wanawaambiaga watu, kazi unayofanya ndio inaweza kudimandi hela. Kuna watu wanaanza na hela kabla ya kazi. Wanaanza nini? Pesa kabla ya kazi. Lakini mimi nakwambia kazi ukiifanya ndio inatengeneza nini? Pesa. Kwa hata hii GAMONDI amefanya kazi, imemtengenezea mkataba wa miaka 2. Vijana wetu Taifa Star walifanya kazi uwanjani kule, ikawatengenezea heshima mpaka ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuma ndege.
Kwenda kuwachukua. Kwa vijana ni waombe tu, tupigeni mzigo, heshima iko njiani. Lakini kipekee pia nimshukuru sana waziri wetu mkuu Mheshimiwa Dr. Lameck Mwigulu Nchemba. Amekuwa kiungo msaidizi mkubwa sana. Mimi kama waziri lazima utambue nafasi ya kiranja mkuu wenu. Kafanya kazi kubwa na tumekuwa na vikao vya mara kwa mara na maandalizi tunaendelea ya AFCON. Yeye ndio mwenyekiti wa kamati kuu ya maandalizi ya AFCON. Tuna kamati ya technical team, tuna kamati ya makatibu wakuu ambayo katibu mkuu wetu ni katibu, lakini tuna kamati kuu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Waziri Dr. Mwigulu. Waziri mkuu wetu huyu amesimamia vyema na tunaenda kuhakikisha kwamba yale maelekezo yote ambayo Daktari Samia ameyatoa yanaenda kufanyiwa kazi ili kutimiza ndoto ya Watanzania. Jambo la pili, tumepata ugeni na mmeuona, tulitangaza hapa. Ugeni huu umetupa heshima kama nchi, na kwa kweli nitumie fursa hii kuwaomba wanahabari, habari yoyote ile unaweza kuiona kwenye mitandao imetoka kokote kule, sio jambo la muhimu kuiamplify bila kujua source ya habari hii. Na kwenye source mnajua kabisa kuna credible source. Yalikuwa maneno mengi sana yaliyopelekea mpaka wengine wakaanza kumhoji rais wa CAF na kuanza kuisema nchi yako vibaya. Hakuna nchi iliyokamilika kwa kila kitu, na ndio maana maendeleo is a process. Sasa wakati mwingine unaweza kusikia maneno ya kule ukalishwa. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi nimepata bahati ya kuwa awamu ya 4, nimepata bahati ya kuwa awamu ya 5, nimepata bahati ya kuwa awamu ya 6. Hakuna uwekezaji uliowahi kufanywa na rais yoyote yule kwenye upande wa michezo kama ambavyo imefanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. It's totally unfair. Unakaa kuanza kuhoji miundombinu yenyewe hakuna. Sasa unategemea itatokea overnight? It's a process. Ukienda kumhoji rais wa CAF katika hiyo point, maana yake unataka akujengee lami. Hilo ni jukumu letu kama serikali, na jukumu hilo Daktari Samia ameshatoa maelekezo. Wewe fikiria unajenga uwanja mpya Dodoma, unajenga uwanja mpya Arusha. Investment tu ya ujenzi wa viwanja katika maandalizi ya AFCON ni trilioni 1.237. Hiyo sijaongelea infrastructure zingine, sijaongelea barabara. Juzi tumekaa na Mheshimiwa Waziri Mkuu tukaongelea habari ya miundombinu ya Arusha. Tayari waziri wetu wa TAMISEMI ameshapewa maelekezo, tayari waziri wa ujenzi ameshapewa maelekezo kujenga barabara za lami, na hivi tunavyoongea wanakimbizana na wakandarasi kufunga taa, kuhakikisha kuna kamera. Hasa kuna mtu tu wewe unakuja hutembei, uko tu hapa, umesema kwenye mtandao nchi fulani naisema nchi yako, na unaungana nao, alafu unajiona jasiri kwamba umehoji mambo ya pointi. Wakitoka pale, ndio maana kuna mmoja aliulizwa mpaka na hivi wewe kutoka wapi? Yaani fikiria mgeni anahoji hivi wewe ni mtu wa wapi? Maana yake anashangaa ya kwamba this is not supposed to come from you. Kwa niombe ndugu zangu, tunapenda sawa kutaka kuhoji mambo tuonekane wadadisi, lakini angalia basi na uzalendo wa nchi yako, angalia basi na msingi wa hoja yako. Alafu hata huko unaowaambia, tulikuwa tunajadiliana leo asubuhi na kina Shaffih Dauda, tulikuwa Morocco, tunajua Morocco pamoja na utajiri wao wote waliishiwa magari kwa standard za CAF, ilibidi wakakodi magari kutoka Ufaransa. Wakija hapa kwenye maandalizi yetu ya AFCON mpaka AFCON yenyewe, yani kama kuna mtu ana gari yake ajiandae tu kukodisha, kwa sababu magari yatatakiwa sio chini ya magari 500. Angalia uchumi unaokwenda kutengenezwa, angalia watu watakaouza vyakula kwenye zile hoteli, angalia ndugu zetu wanaofanya kazi kwenye hoteli watakapozidi kupata posho zao. Kwa ukiangalia mzunguko wa uchumi utakuwa ni mkubwa sana. Tutafuteni kujenga image ya nchi yetu, tutengeneze fursa kwa ajili yetu pia. Kwa ningeomba sana kuanzia leo, kwa sababu ndio kazi inaanza, hebu wanaweza kutengeneza content za Kiingereza, za Kiswahili, wahakikisha kwamba wana brand yao. Kama CAF wamekubali kuja kufanya mkutano wao, fikiria sisi tumeenda kuwaona Morocco, ilikuwa tarehe 16 Na mkutano huu umepangwa kufanywa Cairo, makao makuu ya CAF. Fikiria ushawishi alio nao Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mliniona nilibeba mpaka na bendera na barua. Tumepiga maneno pale mpaka akisukuma. Jamaa wamekubali, wamekuja kufanyia mkutano wapi? Kwetu. Bado wewe huoni faida. Kwa niombe sana. Twendeni tukaijenge image ya Tanzania. Na mashindano haya kwa kuwa yapo, basi hatuna budi kuijenga image hiyo, tupate wageni wa kutosha, tufanye mashindano makubwa mazuri na tuhakikisha kwamba kombe linabaki, lakini heshima ya taifa letu inalindwa. Sambamba na hilo, niwaombe tena ndugu zangu waandishi wa habari, tutakuwa na ziara ya kutembelea miradi. Tutawachukua waandishi wa habari wote wa michezo wote, na mtapata maelezo ya kina ya kila hatua na kwa kuona kwa macho yenu wenyewe, ili mnapokuja kujenga uwezo, mnajenga uwezo wa Watanzania kuelewa wapi nchi yao inaelekea. Zanzibar kazi inakwenda vizuri sana, viwanja vinakwenda kwa kasi kubwa, na sisi matumaini yetu ya kwamba kwa asilimia kubwa ya mashindano ya AFCON yatafanyika Tanzania. Ni matumaini yetu makubwa kwamba yatafanyika Tanzania, kwa sababu maandalizi tulionayo kwa upande wa Zanzibar na upande wa bara ni makubwa, na tutakuwa na viwanja vingi, na ni heshima kwetu kufanya mashindano hayo kwa asilimia kubwa kabaki kwenye nchi yetu. La tatu, BMT. Nafikiri watendaji mko hapa. Mwezi huu wa kwanza, mimi na mwezi mmoja sasa hivi. Sasa kaeni na wenye mashirikisho mengine. Tunataka kuiona michezo yote imenyanyuka na imefika kwenye level angalau kuipita michezo inayoratibiwa na TFF. Nchi yetu ina vijana wengi wenye vipaji wanaoota usiku na mchana kutumia vipaji vyao kutengeneza uchumi wa maisha yao na familia zao. Sisi kama wasimamizi wa michezo hiyo lazima tuifufue, tutengeneze platform ili ndoto na vipaji vilivyo ndani ya taifa letu vipate kuonekana. Nasema haya kwa sababu ninaona mashirikisho mengine hayajaamka bado. Kayaamsheni. Na mkikaa na viongozi mwambieni. Ukiona kiongozi amegombea mara ya kwanza, timu anazosimamia haziendi kokote, mara ya pili, yani unampaje tena fomu huyo mtu aendelee kuwa kiongozi? Ifike hatua washindane. Yani hiyo ni bandika bandua, wakitoka TFF wanakuja hawa, wakitoka hawa wanakuja hawa, wakitoka hawa wanakuja hawa, kwa sababu fursa hiyo tunazo. Kwa hiyo niwaombe sana BMT, kaeni na mashirikisho yote na fanyeni tathmini ya kina ya kuona kwa nini hatuingii na kurejea nyumbani na vikombe hata medali tu. We angalia, tuna mambo ya mpira ambao leo anatupa heshima, lakini twendeni tukaangalie netball, twendeni tukaangalie volleyball, twendeni tukaangalie basketball, twendeni tukaangalie michezo mingine yote, kama ni rugby, twendeni tukaifufue. Michezo iko mingi, ukiangalia tu duniani hapa, michezo iliyo registered ambayo inatambulika duniani na ina mashirikisho iko zaidi ya 2000. Michezo 2000, tukiamua kila siku kucheza michezo kwa mwaka mzima, tuweza kucheza michezo 6 kila siku bila kujirudia kwa mwaka mzima. Sasa leo hii tunaongelea tu mpira wa miguu, tukitoka kidogo tunarudi kwenye netball kidogo, tunarudi kwenye mpira wa miguu, tukitoka kidogo tunaongelea ngumi, tunarudi kwenye mpira wa miguu. Hatuwezi kuwa na michezo michache kiasi hicho wakati taifa hili lina vijana wengi, na ukiangalia kwenye demography unaona kabisa namba jinsi ilivyo kubwa ya vijana ambao wengi wangejikuta wanatumia vipaji vyao na tungepunguza tatizo la ajira kwenye nchi yetu. Kwa hiyo